Fursa hii kuwapongeza sana sana vijana wote mliojitokeza kwa ajili ya hili zoezi siku ya leo. Mabinti ni wazi mko wengi, lakini wapo pia vijana wa kiume ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa mimi ninawapongeza sana kwa sababu soko hili ni kubwa sana, ili eneo ni kubwa sana, na wale wafanyabiashara wa hapa wasingeweza kufanya peke yao. Kwa hiyo ninawapongeza kuja kuungana nao, lakini na mimi nimeungana na nanyi kuja kufanya usafi kama sehemu ya jamii, kwa sababu kila mahali wanafanya usafi. Wakati nikija hapa nimetokea kule Uyole, tumeacha watu wanafanya usafi kwenye soko letu pale la Uyole. Alafu nimekuja hapa nikapita Sido nikakuta watu pia wanafanya usafi, na sasa niko hapa airport ya zamani kushirikiana nanyi kwenye hili zoezi la usafi. Kwa mimi ninawapongeza sana kwa kujitokeza kwa ajili ya kuja kufanya usafi hapa. Lakini pia pamoja na kwamba ni kawaida kufanya usafi Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini Jumamosi hii ni muhimu zaidi, na mimi nizungumze nanyi wazi kabisa. Hapa Mheshimiwa Rais ndiye aliyetupa ile eneo ili machinga tupate sehemu ya kufanyia biashara. Na hapa tumesikia mabinti kwamba wao wameshapata mafunzo ya kuwa wajasiriamali. Kwa hiyo ni wazi na wao watakuja kwenye hili eneo ili wapate maeneo waweze kuanza biashara zao. Kwa hiyo kwa fursa hiyo nichukue kwa niaba yenu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusikiliza maombi yetu na kutupa eneo hili ambalo ni kubwa na linaweza sisi sote likatuweka hapa. Kwa hiyo pia niwashukuru Water Reed, lakini pia Kiumbe kwa kuwapa mafunzo hawa vijana wetu. Pamoja na hayo, ndugu zangu, wiki ijayo tarehe 30 Dr. John Pombe Joseph Magufuli atakuwa kwenye viwanja hivi. Na kwa sababu yeye ndio aliyetupa, mmefanya jambo la msingi kabisa kuja kufanya usafi hapa ili akute pasafi, ajue kwamba tunamshukuru kwa kile kitendo alichokifanya kwetu sisi kama wanambeya, lakini kwetu sisi kama machinga. Kwa sababu pia pamoja na hayo shughuli zimeanza. Kuna changamoto bado za miundombinu hapa na pale, lakini shughuli zimeshaanza, biashara zimeshaanza hapa. Na kwa kuwa kuna mpango wa kuweka hapa kituo kikubwa cha mabasi, mabasi ya Chunya yameshaanza hapa. Kwa hiyo ni wazi hata mengine yatakuja hapa kadri soko letu linavyokuwa. Kwa hiyo ni wazi tukipata wajasiriamali wengi zaidi, ikiwa ni pamoja na hawa ambao wamepitia mafunzo kupitia Kiumbe na kwa kufadhiliwa na Water Reed, manake tutakuwa na mzunguko mkubwa sana wa watu hapa. Ni wazi mambo yatabadilika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana kwa kuja kushiriki zoezi la usafi, lakini niwaombe sana siku ya tarehe 30 sote tulioanza biashara hapa na ambao hatujaanza tuje tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa pamoja, kwa sababu atakuwa anazungumza na wanambeya kupitia hapa kwenye hili eneo ambalo ametupa.
Magufuli oye! Mheshimiwa Magufuli oye! Mheshimiwa Tulia oye! Ndugu zangu, dada zangu, mabinti zangu, tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Leo ikiwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2020, ikiwa ndio wiki ya mwisho tukikaribia mwisho wa mwezi, wote mnatambua tunapoenda kwenye mwisho wa mwezi huwa tunafanya usafi. Na swala la usafi toka Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipotuagiza Watanzania wote kwamba ifikapo mwisho wa mwezi tufanye usafi. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mabinti nyie ambao mmejitokeza zaidi ya 1800 katika jiji la Mbeya kushiriki naye kufanya usafi katika eneo hili lililotengwa kwa ajili ya ujasiriamali. Hebu tumshangilie Mheshimiwa Rais sana, asante. Pamoja na pongezi hizi, ni wito wangu kwa kila mmoja, hasa katika jiji letu la Mbeya, tunapofika mwisho wa mwezi ni kujitokeza ili kufanya usafi. Sasa nyie mabinti ambao tayari mmeshapata elimu hii ya kujikinga na maambukizi ya ukimwi, lakini pia mmepata elimu ya ujasiriamali, lakini la tatu, nyinyi sasa mmeshakuwa wajasiriamali. Hebu mjipongeze kwa ujasiriamali nyie. Elimu hii ambayo mmeipata sasa mnaenda kutoka kwenye ujasiriamali mdogo na kuwa wajasiriamali wakubwa, na baadaye muwe wafanyabiashara wakubwa, na hii inawezekana.
Sasa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imetoa fedha kwenye halmashauri ile 10%, 4%, kwamba vijana nao wapate 4%. Kwa hiyo mtajiunga pia ili muweze kunufaika na fedha zinazotolewa na serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Jingine, muhakikishe mnafanya biashara yenu katika eneo hili ambalo Dr. Tulia Ackson Mwansasu aliliomba mwaka jana kwa Mheshimiwa Rais, tukapewa eneo hili ambalo leo tunafanya usafi. Hebu tumpigie makofi Dr. Tulia Ackson Mwansasu.
Yangu ni Emmanuel Petro, ni mratibu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi mkoa wa Mbeya, na leo hii tumekutanika hapa na idadi ya jumla mabinti wapatao 1800 ambao tuliweza kuwagawanya kwa ajili ya kuungana na wananchi wa mkoa wa Mbeya katika jitihada za kuendeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na leo ni tarehe 26, mabinti hawa ambao tumeweza kuwatambua kutoka kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Mbeya, na hasa hawa walioko hapa ni wa kutoka jiji la Mbeya, na hawa mabinti wametoka katika kata kadhaa ambazo tunaona kuna kata ya Nanga, kata ya Iyela, kata ya Mwakibete, kata ya Isanga, kata ya Isyesye na kata ya Forest na Sinde. Hawa vijana wote hawa ambao nimewataja hapa, ambao mnawaona hapa, wamejumuika na wananchi wa Mbeya kwa ajili ya kufanya usafi, ambaye ni agizo ambalo lipo tunaliendeleza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na usafi katika mazingira yote. Na huu usafi tumeweza kuorganize kwamba kuna mabinti wengine wako soko la Sokomatola pale wanaendelea na usafi kama huu, lakini pia hapa tumekusanyika hapa ni ambao walikuwa wametoka katika hizi kata za jirani kuja kufanya usafi katika eneo hili la airport ya zamani, kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa safi, na ambalo pia tunaona shughuli za kijasiriamali kwa wamachinga wanafanya shughuli hizi, na tuna stendi yetu ambayo mabasi ya kutoka hapa kwenda Chunya yanakuwa yanaanzia safari hapa. Na haya yanayozungumza katika hao mabinti ambao mnawaona ni mabinti ambao waliainishwa kutoka katika mazingira hatarishi. Wengine walikuwa wamejiingiza kwenye shughuli za kujiuza, wengine wamekutana na masaibu ya ukatili wa kijinsia, na wengine walikuwa hawana msaada wowote, na wengine wengi walishazaa katika umri mdogo. Kwa hiyo tumewakusanyisha hapa na wameweza kupata sapoti ya kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali, wamepatiwa mafunzo ya masuala ya malezi, wamepatiwa mafunzo ya masuala ya kujikinga na virusi vya ukimwi, na pia wameweza kufundishwa kupelekwa katika maeneo ya mafunzo kama VETA kwa ajili ya kujifunza ufundi wa aina mbalimbali. Miongoni mwao kuna wengine ni mafundi kabisa, wengine ni mafundi wa umeme, wengine mafundi cherehani, wengine wana biashara ndogo ndogo za ujasiriamali kama juisi, wengine wanatengeneza batiki. Na hiyo kwa hiyo kwa ujumla wake hawa mabinti tuko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunawafanyia graduation yao ifikapo tarehe 29 mwezi huu. Kwa hiyo katika hii zoezi hili ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba wanafikia kilele cha siku yao ya graduation tarehe 29, na katika hilo tukaona kwamba wakati wanaelekea huko waweze kujumuika na wananchi kufanya usafi. Na hii unaona kama tunamuona hapa mheshimiwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Mbeya, na namuona kiongozi wangu mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Tinike. Kwa hiyo tuko hapa na viongozi wote kutoka jiji la Mbeya kwa mkurugenzi na wataalamu wengine wote tumejumuika hapa kuhakikisha kwamba tunafanya usafi huo. Lakini katika kuwezeshwa hapa tunaendelea kurudisha shukurani na fadhila kwa ndugu zetu wa Kihumbe ambao ndio wameweza kuorganize hawa mabinti kutoka huko walikowatoa mpaka hapo walikowafikisha. Na sasa hivi mabinti wao tunaona kwamba wana afya nzuri na wanatabasamu kwa sababu tayari wamejiweza na wanajitambua, na hata kujikinga na maambukizi wanajua mbinu zote za kujikinga na maambukizi. Lakini pia tusisahau kumshukuru mfadhili wetu ambaye ni Water Reed, ambaye ndio anawawezesha shirika la Kihumbe kufanya haya yote ambayo yamefanyika.
Jina naitwa Janisa Mombona, mimi ni mnufaika wa mradi wa Dream. Sisi ni wasichana ambao tumetoka katika mazingira hatarishi, mazingira ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ni wasichana ambao tumetembea na mradi wa Dream ambao mradi huu mbali na kutoa elimu kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, mambo ya uzazi wa mpango na masuala ya ujasiriamali. Kwa tumepata elimu mbalimbali za ujasiriamali, na wasichana wote wanaotuona hapa au kundi la wasichana wote wanaowaona ni wasichana ambao wanajishughulisha na shughuli za ujasiriamali. Kuna wengine wanafanya kazi za saruni, Na pia kuna wengine ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao pia wameweza kujikatia vitambulisho, na yote hii imetokana na mradi wa Dream kwa sababu mradi huu uliweza kuwapatia elimu wasichana. Elimu yani, na pia imewasaidia wasichana wengi zaidi kuweza kujikwamua na kujitambua, ambapo wengi wanafanya shughuli zao kama mnavyotuona. Lakini pia kwa leo tumeweza kukusanyana wana Dream wote, tumeonelea ni vyema tukaja kufanya usafi katika jiji letu la Mbeya. Na hapa mnaotuona wote ni Dreams Family, yani wasichana tuko karibia kama 1500 ambao tupo hapa kwa ajili ya kufanya usafi, tumeungana na wananchi.
Jina naitwa Upendo wa Nyambilile Mwangambaku. Nafanya kazi katika mradi wa Dreams Water Lily. Siku ya leo ni siku ambayo tumejumuika kwa pamoja kwa ajili ya kufanya usafi, kwa sababu Rais alishasema kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi lazima tujumuike kwa pamoja. Kwa hiyo nikiwa kama balozi au ambassador wa mabinti ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi, nimeungana na wenzangu siku ya leo kwa ajili ya usafi maeneo haya, na pia tunafanya maandalizi makubwa sana sana kwa ajili ya ujio wetu wa rais wetu kuja Mbeya.